Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Bado tunaangazia yanayoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati, lakini wakati huu tunaitazama jeshi la IRGC ambapo limesema ole wao Marekani waingize vikosi vyao katika mlango bahari wa Hormuz. Msemaji wa IRGC ameeleza wazi akisema kwamba jeshi la IRGC liko wazi na limedhibiti kikamilifu mlango bahari wa Hormuz na kwamba hawataruhusu Marekani kuingia katika eneo hilo. Msemaji wa kamandi ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC Khatam al-Anbiya amesema Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inakaribisha na kusubiri kwa hamu kubwa kudhibiti kwa madai ya vikosi vya jeshi la Marekani vya kusindikiza meli za mafuta na kujikita kwenye lango la bahari la Hormuz. Hii inajiri baada ya kile kilichotajwa na Marekani kwamba watakuwa na uwezo wa kuweza kusindikiza meli za mafuta kupitia mlango bahari wa Hormuz. Luteni Ibrahim Zulfighar ameeleza hayo kupitia taarifa siku ya Jumamosi na kubainisha kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inaheshimu maslahi na mamlaka ya taifa ya kujitawala ni ya majirani na hadi sasa haijakiuka mpaka wowote wa mamlaka hayo. Luteni Zulfighar ameongeza kuwa sehemu yoyote itakayotumiwa kufanyia uchokozi dhidi ya Iran itakuwa shabaha halali ya kulengwa. Hakuna kurudi nyuma katu katika kukabiliana na Marekani na utawala wa Israel, anasema msemaji huyo wa jeshi la IRGC. Msemaji wa kamandi ya Khatam al-Anbiya, msemaji wa jeshi hilo la IRGC ameendelea kueleza kwamba nchi ambazo hazijaipatia mahala na suluha Marekani na utawala wa Israel hadi sasa hazijawa mlengwa wetu, na kuanzia sasa na kuendelea hazitakuwa hivyo, lakini vituo vyote vitakavyokuwa kianzio cha uchokozi dhidi ya Iran kama ilivyokuwa hapo kabla zitaandamwa na mashambulizi makali ya nchi kavu, baharini na angani. Luteni huyo ameongeza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inakaribisha na kusubiri kwa hamu kubwa kudhibiti kwa madai ya vikosi vya jeshi la Marekani katika kile inachosema kwamba itakuwa tayari kusindikiza meli za mafuta na kujikita kwenye lango la bahari la Hormuz. Hadi sasa eneo hilo limefungwa na kwamba hakuna kutoka kwa meli wala kuingia kwa meli kwa ajili ya usafirishaji wa mafuta. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu, nasi tutakujuza kwa mapana.